Ni siku nyingine ya matumaini kwa wanachuo hawa, wakiendelea kuwa watulivu kusubiri mwafaka wao. Timu ya kamati ya ulinzi na usalama wilaya Geita inafika hapa. Ni mambo mawili tu yanafanyika: kugawa vyeti na fedha.
Mkuu wa chuo nani, principal, vyeti vya wanafunzi virudishwe. Anayedaiwa tutasort out hapo. Huwezi kumsumbua mwanafunzi anaenda Mwanza alafu aje kuchukua cheti hapa. Vyeti virudishwe vyote.
Wanafunzi wanapatiwa vyeti ingawa baadhi yao wanakosa.
Toka asubuhi niko hapa, namuuliza Mwalimu Sindano, anasema vyeti vyangu vipo. Alivyosema vipo, viko ofisini. Tumeenda ofisini, anasema lipo kwenye faili jeusi, ofisi ya usajili. Nikamtafuta meneja, nikamwambia njoo fungue hapa ofisi. Meneja akasema vitu vyangu hivi vyote ni vya kwangu, vya kwao vilitolewa siku hiyo.
Ofisi ya aliyekuwa mkuu wa chuo Sindano Masanja inavunjwa na kukaguliwa, ambapo inabainika kuna vitu ambavyo ni nyaraka za siri za serikali zimetumika visivyo.
Kwa wale ambao wanasema kwamba si vyeti, tuombe Mungu kesho tuangalie kule ndani hakuna vyeti, kesho tunaangalia wapi?
Jumla ya shilingi milioni 230 zinahitajika kuwalipa wanafunzi, lakini zipo nusu tu ambayo ni milioni 115.
Ndugu mkuu wa mkoa, kwa maombi haya kutokana na ugumu wa bajeti na kwa sababu pesa nyingi tumejitahidi kutafuta ndiyo tuliyopata, tunaomba ndugu mkuu wa mkoa uyapokee maombi yetu, utuombee kwa vijana hawa wakaweze kutuelewa.
Suala hili limegubikwa na sintofahamu nyingi, lakini maamuzi yanatolewa.
Mmiliki mkuu, mmiliki wa chuo, meneja wa shule, mhasibu, mwalimu wa taaluma Ruben Kurwa, naomba mkae pale chini ya ulinzi mpaka zipatikane hizo fedha na kwenda.
Mmiliki wa chuo Mchele Richard akiandamana na wafanyakazi wake kupelekwa kituoni, na agizo la mkuu wa wilaya ni fedha nusu zilizopo zigawanywe kwa wanafunzi, huku akisubiri zingine ndio aondoke chuoni. Cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wafanyakazi wa chuo hiki walikuwa na hela, walifanya jaribio la kutaka kutoroka na fedha hizo.
Sasa mlikuwa mnaenda
Kristiani Francisco.
Baada ya purukushani za hapa na pale, wanafunzi wanapunguziwa fedha za ada walizotoa kwa kozi ya ualimu wa awali.
Tunafurahi kwa hata hiyo hatua ambayo akasema kwamba tupewe nusu, tunashukuru.
Maamuzi ya mkuu wa wilaya aliyofanya tunachukulia vizuri, kwa sababu stahiki ile ndogo tumeipata, na hiyo amesema kwamba tusiondoke hapa mpaka tupate hiyo stahiki yetu.
Baada ya mmiliki kukamatwa, haijajulikana deni lilobaki litamalizwa lini.